Bana, leo ni tarehe 23 mwezi ukiwa ni wa 9 mwaka 2025. Taarifa kwa umma zilitoka katika siku ya jana tarehe 22 mara baada ya Simba kutokea Botswana na kumwacha Fadlu Davids South Africa kwa mapumziko. Lakini taarifa kwa umma ni makubaliano ya pande zote mbili imefikika sasa na sio tena kocha wa klabu ya Simba Sports. William, hali yako iko vipi kaka?
Bwana, hali yangu ni nzuri kwa upande wa afya, lakini kwenye upande wetu wa burudani huku hali yangu sio nzuri sana.
Sio nzuri.
Kwa sababu kutokana na habari ambayo imekuja kwa upande wangu na mashabiki wengi wa Simba Sport Club, tunaweza tukasema sio habari nzuri sana.
Bwana, ilikuwepo taarifa za hapa na pale, lakini mara nyingi unaposikia tetesi kwa nchi yetu hapa ya Tanzania huwa tunajua 80% basi itakuwa na ukweli ndani yake. Ahmed alipepesa pepesa macho hivi, lakini mwisho wa siku limetokea hili ambalo limetokea kwa hivi sasa. Kwanza tukitazamia kikosi cha Simba Sports kwa nafasi ambayo hivi sasa imekuwepo na mechi ambazo zipo jirani jirani, unafikiri kutakuwa kuna athari yoyote ambayo itajitokeza ndani ya kikosi cha Simba Sports?
Athari itakuwa ni kubwa sana. Kwanza ukiangalia, nadhani Fadlu swala lake la kuondoka yeye na moyo wake lilikuwepo tangu anaenda Botswana. Kwa moja kwa moja alianza kuambia benchi la ufundi moja kwa moja kuambia viongozi wale, yeye na benchi lake la ufundi kwamba bwana, mimi nadhani hata kwenye mechi ya Botswana pengine kwa za chini ambazo tulizipata kwamba asingeweza kuwepo hata kwenye benchi la ufundi. Lakini kutokana na viongozi kumwambia bwana, kwa sababu tuna mechi mbeleni, tunaomba usitusaliti kwa sababu bado tunakuhitaji kwa wakati huu hapa. Kwa hiyo moja kwa moja viongozi wakaweza kuongea naye vizuri, pengine aweze kukaa hata kwenye benchi la ufundi kutokana na tarehe ambayo Raja Casablanca kwa anataka wao kumtambulisha. Nadhani mawasiliano pengine ya Fadlu Davids na benchi lake la ufundi kuongea na Raja Casablanca ilikuwa tu ni baada ya dabi, baada ya kile kipigo. Na wao Raja Casablanca waliyafurahia yale matokeo kwa sababu waliamini jamaa atapewa tiketi au akanyage ganda la ndizi ateleze.
Ya kuondoka.
Kwa moja kwa moja na wao wakawa wanategeshea pale na mawasiliano ndio yalikuwa mazuri. Lakini unaona kwa upande wa timu moja kwa moja baada ya zile taarifa unaona hata timu ilienda kucheza chini ya kiwango, naweza nikasema, kwa sababu tuliona performance ambayo Simba ilienda ikacheza dhidi ya Gaborone kule ilikuwa ni performance ya kushika moyo. Pengine Simba ilicheza dakika 15 tu vizuri, mimi kwa upande wangu ambavyo kikosi changu nilikiona, lakini kwa dakika zingine zote unaona kabisa ni timu ambayo imekosa psychology, namna ambavyo unatengeneza mashambulizi, unavyokuja kukaba. Yani unaona kabisa wachezaji pengine ni wachezaji wawili kama sio watatu ambao walikuwa kwa 66% mpaka kwa 70%. Kwa mimi kwa upande wangu tunaweza tukasema kwamba Fadlu ameondoka wakati bado tulikuwa tunamhitaji. Yani
Hapo kwenye uhitaji William Simba. Mashabiki wana hisia tofauti. Wapo ambao wanaona hakuna alichokifanya ndani ya klabu ya Simba Sports, hakuna mpira aliouacha ndani ya klabu ya Simba Sports, lakini wapo ambao wanaamini kwamba kuondoka kwa Fadlu Davids inaweza ikawa ni anguko la Simba Sports. Katika hisia hizo za namna mbili, unafikiri Simba inaweza ikawa katika mgawanyiko wa hizo hisia kwamba kuna ambao wanaona timu itaendelea kusonga mbele na kuna ambao wanaona ni anguko, mwalimu kuondoka na benchi la ufundi, kuleta mwalimu ambaye hivi sasa tunazungumzia Ahmed Morocco kushika nafasi hiyo kwa muda, unadhani inaweza ikafanya timu kupata wakati mgumu katika kutafuta matokeo?
Kwanza ni wakati mgumu, lazima tuseme hivyo, kwa sababu kwanza ukiangalia Fadlu Davids, japokuwa watu wanasema kwamba mbinu ndo zilienda zikaisha, kwamba alichokifanya. Kwanza mimi kwa upande wangu kama kwenye tukio la kazi kwa Fadlu Davids alivyotuacha, kwanza ni kitu cha heshima sana kwa alivyoondoka. Unajua kuna wakati mwingine wewe sio lazima timu ikupe thank you, uonekane kwamba umekosa kabisa mbinu. Kuna wakati wewe unaweza ukalivua pendo mapema kwamba bwana asanteni jamani, asanteni kwa kuwatumikia, inatosha sasa.
Mapema inatosha.
Kwa moja kwa moja kwanza ni kitu cha heshima kwa namna Fadlu ambavyo ameondoka. Kwanza ukiangalia kwenye ndani ya ligi yetu ya NBC ni kwamba ameshafungwa na Yanga zaidi ya mara 4. Moja kwa moja anaonyesha kwamba amekosa mbinu za kwenda kuifunga Yanga. Na pia kwa alipofikia, mimi kwa upande wangu ni mtu ambaye nashukuru na ni mtu ambaye nashukuru kwa hata kile kidogo kwa alipoifikisha Simba yetu. Simba tulikuwa tumemiss sana kwenda kwenye level za juu. Huyu Fadlu Davids ndio alikuta lundo la wachezaji wengi ambao wako pale Simba. Yeye alikuwa hajasajili hata mchezaji mmoja. Aliwafanya wachezaji wakawa kwa pamoja. Tulikuja na ile issue ya kutengeneza timu, lakini ndio Simba ambayo ilicheza fainali ya kombe la shirikisho, ndio Simba ambayo ilileta ushindani mkubwa kwa Yanga, pengine bila kuchukua Yanga point 6 kwetu.
Moja kwa moja tungeenda kutawadha bingwa. Kwa hiyo moja kwa moja angeweza kwenda kuwin vitu viwili. Kama kwenye shirikisho angechukua na kwenye ligi angefanya vizuri, pengine angeenda kuchukua. Kwa alichokifanya Fadlu Davids tunasema tunashukuru, lakini pale tunaweza tukasema ndo daraja ambalo alipoishia kutokana na timu sasa hivi namna ambako alikuwa anataka kuipeleka. Unajua Jafet, ukishakuwa na mafanikio ya 10,000 mwakani tena utamani kuwa pale pale ambako uliishia msimu huu, unatamani uvuke.
Tamani kuvuka.
Kwa hiyo tulipokuwa tunaangalia mpira na namna Fadlu Davids anavyocheza, tulikuwa tunatamani sasa Simba sio ya pale pale, sio tena ya robo finali shirikisho. Sasa hivi tunataka tubadilishe shape, twende kwenye klabu bingwa, walau tuende tufike finali, hata tukicheza nusu finali. Pia na kwenye upande wa mafanikio na namna pia ambavyo kikosi kinacheza. Kwa hiyo tuliamini watu wengi kwamba Fadlu Davids mbinu zake ndio zimeishia pale. Kwa hiyo alichokifanya kwa upande wa kazi ni heshima pia kwenda kutuacha, lakini ametuacha kipindi ambacho tunamhitaji. Mitazamo tunabishana. Nimemwona Heavyweight Dula. Kuna vitu kaka Jafe ambavyo anaongea yule jamaa, unasema huyu ni jamaa ambaye pengine wana Simba tuandae hata kampango kakumchangishia hela. Ni sijui ni tuseme ni nani sijui. Yaani sijui kwanza nafasi ya Heavyweight Dula. Lakini kwa anavyojitoa kaka Jafe unaweza kusema kwamba tumtafutie ka nafasi pengine, hata kama sio ka nafasi basi tumtafutie kiasi fulani tu tunamchangia yule jamaa awe anawezesha mambo yake kwenda.
Yaani afu sasa kwa niseme kwa isivyo bahati ni kwamba ni mtu ambaye kadedicate muda wake mwingi katika kuyatazamia mazuri na yale ambayo yanakuwa ni sehemu ya mapungufu ya klabu ya Simba Sports. Lakini jaziba za mashabiki unazifahamu ile hapo.
Kaka, ndo tunasemaga uchawa. Yaani huu uchawa unakuwa ni mwingi sana. Kwa mashabiki ambao wanamwataka, mimi sidhani kama shabiki ambaye ana akili anaweza kumwataka nani Heavyweight.
Heavyweight.
Unajua kuna vitu ambavyo wanaviongea kaka Jafe. Sio kila kitu kwanza kwenye maisha yetu. Sio lazima umsikie mtu ambaye yuko nje kaka Jafe. Wakati mwingine ushauri wa mke wako pia unatakiwa usikie kwa sababu ni mtu ambaye yuko karibu.
Kabisa.
Sio kuna wakati mambo ya kujenga au mambo ambayo ya kubomoa mpaka waseme watu wa upinzani kaka Jafe. Kuna wakati nyinyi wenyewe mnaweza mkaambizana tu, bwana hapa ndani kuna kitu fulani. Alafu ndo vizuri zaidi kwa sababu mnakificha kile kitu wapinzani wasisikie. Sasa kaka Jafe ni vitu ambavyo wanavifanya vizuri sana. Sasa sisi swala la wapinzani unakuta kidogo tu limetoka nje. Kidogo tu limetoka nje kaka Jafe. Kama ndoa ya Ally Kamwe ambavyo imedumu kwa wiki mbili, nadhani kuna vitu vingine nitakiwa tunaviboresha, tunavificha ndani.
Sema tofauti, alisema mmeachwa wote na watu mnawapenda. Wote mmeachwa na watu
Si tumeachwa kwenda Misri hivi, ila ya kwake wiki.
sema amefungua kodi kwa urahisi sana, kumbe ndo kaachwa.
Kodi wiki kaka. Kwa hiyo wakati mwingine yale mapungufu sasa ya ndani ya nyumba sio lazima mtu wa nje aseme. Wewe wakati mwingine kama Heavyweight anavyotusaidia kuonekana zile sehemu ambazo zilivuja, kuna wakati sisi wenyewe sasa tunatumia ile ile clip yake kwamba bwana inatakiwa hapa tujenge, hapa tutengeneze. Lakini wale machawa ambao wapo kwenye upande wa klabu wale ndio wana shida sana. Hawataki klabu ipigwe mawe. Umeelewa?
Sababu wananufaika.
Lakini kwa sababu wananufaika. Lakini ukiangalia kitu ambacho anakiongea Heavyweight Dula, kama una akili, ndio maana nasema busara kaka Jafe ziwe akili timamu.
Timamu. Ziwe akili timamu pia.
Busara kaka Jafe, ndio maana nasemaga tumeumbiwa wachache, lawama wanazo wengi.
Wengi sana.
Kuna wakati mtu mwingine anasubiri wewe uongee, yeye akupinge.
Okay.
Sasa nenda kampelekee kipaza, nini anachokiongea, nini anaweza kafikisha ujumbe, hana cha kuongea. Yaani yeye mradi tu akupinge tu.
Dakika mbili ni nyingi akisimama mbele ya kamera.
Leo naweza nikatoka kaka Jafe hapa nagawa 10,000 10,000 hela. Kuna wajinga unaweza kanisema ili jamaa linajifanya lina hela.
Lina lazima.
Lakini kuna watu ambao wataondoka naye pamoja kwamba jamaa amepata maisha, tunamshukuru kwa kidogo, na kwamba tunamshukuru kwa kidogo alichokipata.
Ametoa sadaka.
Kwa hiyo binadamu ndio tumeumbwa hivyo. Kwa lakini anachokifanya Heavyweight Dula, yani sijui unaangalia umtafutie namna gani ambavyo uweze kumpa zawadi. Yani anakifanya kile kitu ambacho unaona kabisa huyu jamaa pengine ni pati wa Simba, kwamba labda kuna kitu ambacho ananufaika na Simba. Lakini mtu ambaye anajitoa kwa manufaa ya kuijenga Simba bora. Mimi nampongeza sana yule jamaa. Na hawa machawa Kajafe, ngoja tutawatafutia tu dawa, kwa sababu klabu sasa hivi tunaipeleka kwenye ule mfumo. Nadhani mwezi wa 10 tu hapa tunaipeleka kwenye ule mfumo wa mabadiliko ya klabu ili kusudi kuzuia zuia kidogo ile mifumo. Nadhani watu kama hawa Kajafe watatafutiwa heshima yao kidogo. Kwa sababu sasa hivi klabu ina watu wengi. Mimi leo hii nikiongea nikionekana niko kwenye klabu, huyu huyu wanakutafutia vitu fulani. Pengine mimi nampongeza sana huyo jamaa. Nimeona juzi anaongea kwa masikitiko makubwa sana.
Kidogo.
Lakini anaongea kwa lengo la kuijenga Simba.
Uje.
Sio kila neno zuri au neno baya lipatikane kwa wapinzani. Kuna wakati mwingine nyinyi wenyewe humu ndani mnaweza mkakaa na mkaboresha kitu fulani mkajenga kupitia hizi short clip za kina William, wakina Heavyweight Dula ambao kidogo kwenye mpira wao wanajua. Kwa sababu Heavyweight Dula ambao wanampiga mawe ndio alikuwa mtu wa kwanza kumsifia Fadlu.
Kabisa.
Sema watu wanakuhukumu pale pale.
Hawafuatilii. Sio kwamba hawajui.
Leo hii ulikuwa unaishi na mwanamke wako vizuri kaka Jafe, ikatokea siku kampiga kibao ndio ikawa bahati mbaya amekufa. Kuna wajinga watakwambia alikuwa anampiga kila siku.
Kabisa.
Hawajui yale mambo ya nyuma, hawafuatilii yale mambo ya nyuma.
Mazuri mliokuwa mkiishi.
Kwa hiyo wakati mwingine unapotaka kumhukumu mtu ukiona Heavyweight Dulla kuna short clip. Kuna wakati mwingine kana Kajafe mnatupambanishaga nyewe waandishi, mnatupambanishaga. Mnatafuta kaka clip kenye kuumiza, mnawapelekea ili wakaumie. Sasa mtu mwingine
Na muda wengine wanakakataga wenyewe.
wenyewe wanakutafutia udhaifu pale ambako ulimi uliteleza.
Uliteleza.
Pale pale wanapakata wanakupelekea kule. Sasa wakati mwingine unapokachukua kale kitu, kabla ya kwenda kuweka hata comment, wakati mwingine mtafute Heavyweight Dulla ni nani. Ingia hata kwenye peji yake, pekua kuna vitu gani ambavyo walikuwa wanaongea. Wanasema hata Mchome ni shabiki wa Simba anaishi Jangwani. Kuna wakati alikuwa anasema mazuri. Wakati mwingine wanasema Mchome ni shabiki wa sasa hivi naona kama amerudi Jangwani, amerudi Simba ila moyo upo Jangwani.
Ila sasa hivi kidogo
Ila zamani alikuwa shabiki wa Simba anaishi Jangwani. Sasa kuna wakati natakiwa umfuatilie.
hii kodi inabidi watu waielewe kwamba moyo upo Jangwani.
Sasa hivi moyo uko Jangwani, mwili uko Simba.
Ila mwili unaweza ukawa upo Simba. Okay.
Kwa hiyo sasa kuna wakati unatakiwa umfuatilie Mchome ni nani na alianzaje pengine.
Alianzaje?
Pengine kuna vitu alikuwa anavisema ukweli, watu kutokana na ule ule ukweli wakawa wanampiga. Wanasemaga hata Kenge alikuwa ni mamba. Kutokana tu na storm fulani kidogo akaamua kubadilika. Kwa hiyo kuna wakati mwingine muangalie mtu ameongea leo kitu hichi, kuna vile vitu wakati mwingine unachukua vizuri, vibaya unafunika, au unamwangalia alikuwa anaongea nini ambacho kinajenga. Kaka kupitia hivi vitu ambavyo wenyewe waandishi wa habari kidogo mmesema mmekuwa wengi zaidi Tanzania, kuna vitu ambavyo tunatumia humu kujenga. Kuna wakati mwingine hata kiongozi wa klabu mtu yote anakaa hapa anaangalia Wispoti TV kwamba okay, kuna kitu fulani hichi hapa, hichi nabeba kwa mtu mwenye akili, hichi naacha.
Mengi sana.
Moja kwa moja ukiangalia Simba inaenda kwenye mchezo. Kwanza tuna mchezo wa ligi, pia tuna mchezo ambao tunaweza tukacheza na Gaborone. Ya, mchezo na Gaborone United. Kwa hiyo moja kwa moja ukiangalia kwa performance ambayo tumetoka nayo na matokeo, naweza nikasema ni matokeo madogo ambayo tumeyapata. Ile Gaborone United ile ni timu ambayo moja kwa moja kwanza siku ile ilikuwa ni timu ya kwanza kiwanjani. Kwa hiyo pia inaweza ikaleta surprise. Timu nyingi za Botswana mimi huwaga naziogopa sana, makilikili wale. Wale watabiriki waga nawaogopa sana. Kwa kama pia tusipozichanga karata zetu vizuri Benjamin Mkapa, tunaweza tukaenda tukayaga mashindano, kwa sababu kuna timu moja Jwaneng Galaxy nadhani. Tushaenda kule tukashinda mbili, tukaja hapa tukapata moja, tukaamini kabisa tumeshinda. Hasa sembuse kwa hili goli moja naweza nikasema kuna dakika 90 zingine ndani ya Benjamin Mkapa. Mechi hii mimi kwa upande wangu nasema ni mechi ambayo bado haijaisha. Kwanza ukiangalia mipasuko ambayo imetokea kwenye upande wa club, moja kwa moja kwanza kocha anakuja Hemed Morocco ni kocha mpya, kwa maana kwamba wachezaji wale ambao amewakuta kwenye kikosi. Pia Fadlu Davids ametuacha kwa wakati mgumu sana, kwa sababu kikosi ambacho amekisajili yeye pia anaenda anatuachia. Mimi kuna wakati natamanigi kama dirisha lingekuwa wazi, unasema ondoka na wachezaji wako.
Yaani ufikie tu uamuzi huo kwamba bana beba na wachezaji wako ondoka nao.
Kwa sababu kila kocha Jaffe ana mifumo yake. Kuna wakati mfumo wa Hemed Morocco kuna mchezaji anaweza kawa hayo hawezi. Hemed Morocco anataka mipira kwa gana la nyonga, wewe unakuta uwezi. Hemed Morocco anaweza kawa anausudu kitu fulani, pengine wachezaji wa Simba alowasajili Fadlu Davids kutokana na mfumo wake pia hawawezi. Moja kwa moja unaweza kusema Fadlu ameondoka vitani kwa milio ya risasi. Unajua umekabidhiwa ile bunduki, unasikia pe pe pe, unasema baba, bunduki yenu hii hapa.
Hapana, mimi acha nirudi nyumbani.
Moja kwa moja ameondoka Fadlu, ameliaga jeshi kutokana na milio ya risasi.
Hii ya mwalimu kusikika kwamba amehusika katika usajili, kapewa wachezaji aliokuwa na wahitaji. Tunaiamini kwa asilimia ngapi? Sisi ambao sio sehemu ya club, mara nyingi au mara zote watu tunajua kwamba wanaosajili ni uongozi kwa mapendekezo wanaokuwa wamepelekewa, lakini kwa 100% sio kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji. Lakini hapa anahusishwa zaidi Mohamed Dewji katika tetesi za kuondoka kwa Fadlu Davids, kwamba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao yeye alizungumza direct na mwalimu na kuna ahadi ambazo aliziweka zimeshindwa kutekelezeka, pengine imekuwa ndo sababu ya Fadlu Davids kuondoka. Unaamini katika hilo pia?
Pia unajua vilabu vyetu vya Simba na Yanga, kaka Jafet, vina uswahili, tunaweza tukasema uswahili mwingi sana nyuma ya pazia.
Mwingi
Kuna wakati kama nilivyosemaga mwanzo, unaweza kocha akahitaji mchezaji kutoka timu fulani, lakini wao wakaona kwenda mbali kutokana pengine na ule namna ya mshahara na namna upatikanaji wa mchezaji, wakamchukua tu mchezaji hapa Keko Furniture mapema, wakaanza wakampiga hata na rangi, wakampiga na blush, wanakuambia huyu ndo Neo Maema unayemtaka wewe huyu.
wa mchezaji huyu ni mtu kweli kweli.
Kwa hiyo moja kwa moja tuliona nadhani kaka Jaffe kutokana na kocha alikuwa anamtaka mchezaji, nadhani huyu ni Mligo huyu, kuna sintofahamu fulani alileta. Kwa hiyo kama mtu kweli una akili unaweza ukafikiri kwamba kwa nini ilikuwa hivi. Kocha alihitaji mchezaji namba fulani mwenye position fulani, lakini unaambia alienda Misri kule. Kocha akasema sio huyu.
Naye mtaka mimi yuko sehemu fulani na anacheza namba fulani. Pengine kuna aina fulani ya ubabaishaji. Unajua pia watu wenye ngozi nyeupe, kabla pia wakati mwingine wa kulaumu lazima ufanye research kidogo, uangalie ni namna gani. Watu wenzetu wenye ngozi nyeupe wamenyokaga sana. Kwa kama ni nyeupe wanataka iwe nyeupe, kama ni nyeusi inataka kuwa nyeusi.
Tambio nyeusi.
Lakini kwenye vilabu vyetu bwana kaka Jafet, sio Simba peke yake. Vilabu vingi sana vina namna fulani ka ubabaishaji. Unajua unapompa kocha mahitaji yote, wewe una la kumdai. Sisi Fadlu Davids kama tungekuwa tumeendelea naye kwa msimu huu, kama 89% za kile kikosi ni yeye amehusika moja kwa moja, tulikuwa tuna kitu kikubwa cha kumlaumu. Tumekupa mahitaji yote. Ulikuwa unahitaji nyundo umepewa, cement umepewa, kwa nini ujenzi haukamiliki au kwa nini ujenzi, kila kitu umepewa.
Nondo, misumari, mabati.
Kwa hiyo tulikuwa tuna vitu vingi sana vya kumlaumu. Sasa kwa namna ambavyo ametuacha Fadlu, kuna vitu ambavyo kikawaida vinafikirisha kama ni mtu ambaye unatumia ubongo kwenye kufikiri. Maana yani ni ghafla tu baada ya mechi ya Yanga naenda Gaborone, kocha anaanza kutema sumu. Unamwambia bwana kaa kwenye bench sijui nini. Kwa hiyo of course nimeona taarifa kwa umma, klabu imemalizana naye vizuri. Tunapenda kwa namna fulani hatujatengeneza migogoro, pia na yeye ametuombea dua kaka. Unajua mtu anakuwa afu anakusalia. Uende salama.
Turudi kwa Mohamed Dewji, unafikiri pia amekuwa ni chanzo cha haya yote kutokea? Ahadi zinazungumzwa, nimesikia wengi wakizungumza kwa sababu ujio wa Fadlu Davids ilitokana na Mohamed Dewji mwenyewe kufanya makubaliano na mwalimu kuja kuhudumu ndani ya kikosi cha Simba Sports. Nadhani ni miongoni mwa sababu ambazo zikitajwa kuorodheshwa basi nayo inakuwa miongoni.
Kama nilivyosema Kajafe kwamba klabu ina vitu vingi. Pengine pia naye anaweza kwenye hili akawa anahusika kwa asilimia fulani, lakini pia anaweza akawa husiki. Mimi bado sijalifanyia research, sipendagi kuzungumza kitu ambacho sina uhakika nacho.
Uhakika nacho.
Kwa hiyo moja kwa moja unaweza kukuta amehusika kwa namna moja ama nyingine, lakini kama angekuwa amehusika pia niliona kuna namna ambayo anajitahidi kumbakisha kocha, kwa sababu ni kipindi kigumu sana ambacho tunaenda kuacha kocha, tuna mechi mbili mfululizo hapa. Kwa moja kwa moja aliona sio wakati sahihi. Pengine angetuacha wakati ule ambao ligi inaenda kuanza, au angetuacha wakati ule yeye hajahusika na usajili kadhaa.
Sajili.
Mimi nilikuwa airport kwenda kupokea timu, lakini kuna kitu ambacho kilinistusha. Kuondoka kwa Fadlu Davids, of course sikustuka sana. Nilistuka kuto kumuona Lucien Delorme.
Wana wasiwasi.
Nilistuka. Kaka, nilikuwa na hofu nikasema vipi tena ukuta unataka kwenda kuyumba tena?
Mbona
Mimi nikasema ukuta tena nataka kuyumba. Unajua
na tayari kuna ulioweka nyufa huku.
kaka, nikasema tumeondoka na beki huku vipi Rushine? Nilikaa unajua mpaka mwisho, mpaka naona basi gari ya Simba inaondoka na wachezaji wale, ikabidi niulize sasa inakuwaje kuhusiana na Neo. Sikumuona Neo Maema, sikumuona Delok. Au nikajua labda Fadlu ameteleza nao.
Ameenda hapana, wale wana mkataba kaka.
Kaka huwezi kujua vilabu vyetu. Kuna wakati nadhani kocha wa Yanga nyuma hapo alikuwa nani, Mwinyi Zahera. Alisemaga nani Makambo mchezaji wake na akamuuza hela akaweka huko. Kaka, kwenye vilabu hivi kuna vitu vingi, unaweza kukuta ni wachezaji pia wa kocha.
Sasa nyakati ambayo kipindi kile Young Africans ilikuwa inapitia pia tofauti na nyakati hii kwamba mwalimu awe na itakuwa ngumu kidogo.
Kaka, mambo ya kimikataba, mkataba hata unafikiri Yanga hakuwa na mkataba na Heritier Makambo?
Yeah. Alikuwepo.
Kwa hiyo hata hivi kaka, kwenye vilabu hivi kaka, vingine tunafunika tu mwanaharamu aweze kupita, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo viko hata hawa kwenye namna ya uongozi wetu kaka Jaffe, kuna vitu vingi sana.
Apita.
Kuna habari fulani ambayo nimeisikia mimi kutokana na mchezaji ambaye ametoka timu A kwenda timu B. Wakati ule mchezaji anahitajika, wanaonyesha sana umuhimu wao, klabu inaonyesha umuhimu wake. Lakini kuna wakati mchezaji unamwambia bwana, hela hii hapa, saini pale, utaki, kaangalie maisha sehemu nyingine.
Swali langu la msingi na la mwisho. Simba hivi sasa ni mshiriki wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kama alivyokuwa mshiriki katika upande wa michuano ya kimataifa CAF Champions League. Kwa nafasi ambayo yupo kwa hivi sasa, unafikiri kwa hili lililotokea anatakiwa asubiri kidogo katika yale malengo ambayo alijiwekea kuwa bingwa wa msimu, lakini kuvuka hatua ya robo finali katika upande wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Kaka Jaffe, naweza nikasema ni kama ndoto. Ndoto sio ile ambayo unaota alafu unaendelea kulala. Unaota unastuka alafu unaendelea kulala. Ndoto ni ile kitu ambacho unaota ukistuka inakufanya usikose usingizi. Ile ndio ndoto ambayo unaweza ukaenda unakosa kabisa usingizi.
Unaukosa kabisa usingizi.
Moja kwa moja hichi kitu lazima kitunyime usingizi, kwa sababu unajua wanasema ibada njema inaanzia nyumbani na inaonekana tangu asubuhi. Tangu asubuhi unajua timu ambayo inaenda kwenye ubingwa, timu ambayo kuna kitu ambacho inahitaji, inakuwa tangu mwanzo Tangu mwanzo kaka, inapoanza tu moja kwa moja inaenda inaenda, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nasema kutokana na hivi vitu vidogo vidogo, migogoro migogoro vinaweza vikawa pia nao ni sababu vya kukunyima wewe ubingwa. Kwa sababu wewe wakati huo unahangaika kumtafuta kocha aje akae pale kwenye benchi la ufundi, wenzako huko wameshafanya mazoezi wako vizuri kaka. Wakati wewe unahangaika kuiweka timu sawa iingie kwenye mifumo ya kocha, wenzako wana pointi 9. Si umeshaelewa? Wakati wewe unahangaika sasa hapa kwamba timu inacheza kwa asilimia 66, wenzako wako kwenye 100. Kwa moja kwa moja vitu kaka Jafe vinaweza vikawa vinatushusha kwenye asilimia zile ambazo za kwenda kupambania ubingwa. Moja kwa moja tunaweza tukasema tena mwaka huu, kwa mimi ambavyo naona kwa haya ambayo anaendelea, kama Simba Sport Club pamoja na uongozi kule hawatostuka mapema kaka Jafe, msimu huu hata nafasi ya 4 inakuwa ni ngumu. Kama kwa haya yanayoendelea, hii mipasuko, hivi vitu vidogo vidogo vinavyoendelea kwenye Simba Sport Club, kama hawatostuka mapema kuiweka timu pamoja, hata nafasi ya 4 Kajafe msimu tunaweza tukaitafuta sana.
Washikilie kama hawatoiweka mipango ieleweke kama.
Mipango kama hawatoiweka, ila kama wakistuka mapema kuifanya iwe sawa, tutasogea sogea. Lakini
Sasa hebu wewe toa ushauri wako katika hiyo mipango, wanatakiwa wapange nini ili wasifike nafasi ya nne?
kwanza moja kwa moja mimi kwa upande wangu, kwanza nje ya uwanja, kwa sababu unajua mipasuko inaanziaga nje ya uwanja. Sisi wakina William Simba tukiona kuna mambo hayako vizuri tunaanza kuwapiga viongozi, na viongozi kule kama wakionyesha kidogo tu kuyumba, basi kila kitu kinayumba. Unajua nyumba siku zote inapokuwa imara inaanzia kwenye msingi.
Msingi.
Msingi usipokuwa imara kaka Jafe, hata upepo wa kupuliza tu
Hiyo kabiskuti.
nyumba inaanguka. Kwa hiyo issue ya kwanza ni kule kwenye upande wa uongozi.
Kabisa.
Waamini kwamba hichi kilichotokea ni kitu kama cha kawaida, kama vile mchezaji ambavyo anaumwa kwenye namba fulani, ameumwa soa, acheze mwalimu mwalimu. Kwa hiyo nadhani kama wakichukua hizi hatamu mapema, nadhani tutaenda kufika kule ambako tunahitaji. Kwanza ukiangalia tuna mechi. Mimi mechi ya ligi of course so issue sana, tunaenda kwenye mechi ya kimataifa. Alafu sasa hivi Simba tushatengeneza barabara yetu. Kwa hiyo ile barabara sisi tushaisafisha. Sasa leo hii tena tukianza tu barabara, tuonekane tunaenda kuanza na dosari, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tunacheza hapa mechi, tumewekewa mechi nyingi sana ambazo zipo mbele yetu kabla kuyafikia makundi. Tukitoka hapa tunaweza tukacheza na timu ya kutoka Eswatini au Zimbabwe, ile Simba Bora, au timu moja Nzinginzini ya kutoka Eswatini. Sasa kama tunaenda kucheza na Simba Bora, maana yake Simba na Simba wanaenda kupigana. Ni timu ambayo nimeiangalia, ni timu ambayo iko vizuri sana, kwa sababu sasa hivi na wenyewe wameshinda goli moja, kwa wamesogeza hatua moja.
Moja mbele.
Hatua moja mbele. Kwa hiyo ni timu nzuri sana. Kwa hiyo kwa msimu kama Simba tutakuwa vizuri sana na kuweka mambo mengine Kajafe, hata kufika makundi itakuwa ni ndoto.
Fika makundi.
Pia itakuwa ni ndoto.
Simba Sports yenye malengo ya kuvuka hatua ya robo fainali, Simba Sports yenye malengo ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. William anakuambia kama mambo ya hayatokwenda sawa kimipango, basi tutarajie mambo kuwa magumu kweli kweli. Mimi naomba niweke nukta, nimepata wasaa mzuri sana wa kuzungumza na William Simba, na hayo ni maoni yake. Kama una ya kwako unaruhusiwa kushusha pale kwenye comment. Lugha matusi hairuhusiwi, punguza jazba, elewa kile mtu alichozungumza.
Tunaruhusu pia.
Unaruhusu?
Tunaruhusu pia.
Unaruhusu matusi kaka?
Matusi kwa wakati mwingine vinatusaidia. Bwana jamaa nampongeza sana.
Heavyweight Dulla, umepokea pongezi zako kutoka kwa William Simba. Imekuwa kama surprise, sikutarajia hiki kitu, lakini William ana support sana na yupo nyuma yako. Ametamani hata wana Simba waone ili katika upana wajue namna gani basi wanaweza kumwezesha mwamba katika mambo yake nje ya kile ambacho anakifanya. Mimi nikushukuru sana William, tumepata wasaa mzuri na tuseme tu hii ndio kwanza imeanza. Ligi bado mbichi sana. Klabu bingwa yote tutapata kuyajua kutokana na Simba kufanya mabadiliko ya mwalimu na kumleta Hemed Morocco kama mwalimu wa muda ndani ya kikosi cha Simba Sports. Je, karata zitakuwaje? Ni kama mipango itakwenda sawa? William ameshakuambia kwamba nafasi ya 4 asihukumiwe. Asalamu alaikum.